Naam, tunaendelesha mada yetu ya masalaf. Nini maana salaf? Masalaf walikuwa vipi? Walikuwa na tabia gani? Wameishi katika mwenendo gani? Baada ya kuzungumzia taarifa ya masalaf, tunaweza tukauliza swali kuhusu baina ya as-salaf, yani as-salafia wa ahlu sunna. Je, kuna tofauti gani kati ya as-salaf na ahlu sunna? Ama wale ambao huweza kufanya as-salaf kuwa ni kikundi, yani watu wakizungumzia salaf kuonyesha kuwa ni kundi fulani ambalo litakuwa na watu fulani ambao ni watu mahsus kuliko ahlu sunna, na wakafanya kuwa as-salaf au as-salafia lina nguzo zake au lina mashehe zake, mashehe fulani na rai zake na maneno yake. Je, ikiwa kutatokea swali kama hilo itakuwaje? Kwanza tunaweza tukasema katika kuhusu hilo swali, yani mujanib lisawab, yani liko kinyume na ukweli, yani halijakaribia kabisa ukweli, yani kuonyesha kuwa as-salafia liko kivyake ama ahli sunna pia liko kivyake, ama kujalia kuwa as-salaf, yani mtu akizungumzia salafia kuwa ni watu fulani na mashekhe fulani na rai fulani na akida fulani, yani hilo neno mwenyewe atajalia hayo, basi anakuwa hayuko sawa, anakuwa amekosea katika mtazamo wake. Fa inna ahlu sunna hum alladhina yattabi'una as-sahaba wama kana alayhi salaf, kwa sababu hata mtu akisema mimi ni mwanasunna pia anakuwa yuko katika usawa, sababu hakuna tofauti kati ya ahlu sunna wa salaf. Ama wale ambao wanajalia as-salaf kuwa ni kikundi fulani wakawatoa watu wengine ambao ni ahli sunna, au wanakuwa wamekosea, kwa sababu yule ambaye anayesema mimi ni katika ahli sunna vile vile anakuwa amefanya nini? Anakuwa amewafuata masahaba na anakuwa amefuata wama kana alayhi as-salaf, na anakuwa anafuata masalaf ambao ni masahaba, yale ambao waliokuwa nayo masahaba. Walaysa haulai firqatun wa haulai firqa, yani as-salaf sio kundi tu fulani ambalo linajitegemea wao wenyewe, au ahlu sunna ni kundi ambalo linajitegemea wao wenyewe. Hapana, wote ni kitu kimoja. Au anna salafia akhas, au mtu anapozungumzia kwa salaf ni watu watu fulani ambao inawahusu tu watu fulani, kwa sababu istilahi ya neno as-salaf, tunapozungumzia as-salaf yani katika istilahi ni masahaba na wote ambao watakaofuata mwenendo wa masahaba. Wa ahlu sunna, pia ahlu sunna hum alladhina tabau sunnata rasulillah au sunnatu rasul sallallahu alayhi wasallam. Na ahlu sunna watu ambao wale wanasema sisi ni watu wa sunna, pia na wao wanajitahidi kufuata katika mwenendo wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, hadithu firqatun najia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema watu ambao watakaofuata mwenendo wangu mimi au yale ambayo nitakuwa nayo nimeishi ndanimo mimi mtukufu Mtume na yale ambao watakuwa wameishi masahaba zangu. Ahlu sunna wanaishi katika mfumo wa mtukufu Mtume, vile vile na salaf wanaishi katika mfumo wa maisha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kujalia kuwa as-salaf ni kundi ambalo linalojitegemea kivyao, kwa mashehe wao, kwa rai zao, kwa mfumo wao, kwa akida yao, hiyo inakuwa ni mwenendo au ina fikra ambazo ziko kinyume, kwa sababu ahlu sunna wal jamaa ama as-salaf wote ni watu wa moja. Na ikhtilaf ama mizozo ambayo inayotokea katika majina, yani watu kujipanga majina, la yajuz, haipendezi, haijuzu kabisa jambo hilo. Wallahu ta'ala amara biittifaqi almu'minin, mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola aliyetakasika, amewaamuru waja wake kuweza kuwa na kitu kimoja, kuweza kuwa kitu kimoja. Wanaha ani tafarruqi wa ta'awwada alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala na akawakataza kuhusu migawanyiko na akaitolea ahadi ambazo zitakuwa ni mbaya. Inapendeza kwa binadamu, yambaghi lilinsani an yakuna qasduhu alhaq, yani mtu anapaswa kuwa na makusudio ambayo yatakuwa ni ya ukweli. Wa idha qala qawlan qala bil adli wal insaf, yani bimaana ikiwa kama utakuwa ukizungumzia jambo lolote, basi jitahidi uweze kulizungumzia kiuadilifu na huwe na insaf. Insaf yani bimaana ikiwa kama unamzungumzia mtu basi mzungumzie katika uzuri wake na umzungumzie katika ubaya wake. Ikiwa kama utamzungumzia katika ubaya wake, basi vile vile leta na uzuri wake. Wala yakunu mubghidan lilinsan, wala yakunu mubghidan liinsanin fayad'uhu baghduhu ila raddi alhaqi alladhi yaqulu, fayad'uhu bughdhuhu ila raddi alhaqi alladhi yaqulu. Na haipendezi kwa Muislamu kuweza kumchukia Muislamu mwenzake na kuweza kuwalingania watu wengine waweze kumchukia, hadi inafikia hata yule mtu ambaye unamtangazia ubaya wake, yani ushindwe kuzungumzia ukweli wake au ushindwe kuzungumzia mazuri yake ambayo alikuwa akiweza kuyazungumzia. Hilo ni jambo ambalo halipendezi, na hiyo sio manhaj ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam au manhaj ya masahaba. Masahaba, Mungu awaridhie, walikuwa na insaf, walikuwa na kumzungumzia mtu ikiwa atamkosoa mtu katika makosa ambayo atakuwa akiyafanya au alikuwa anayafanya vile vile, na wanamzungumzia katika mazuri yake. Walmuslim yajibu an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, Muislamu anapaswa ampende ndugu yake kama namna anavyojipenda yeye mwenyewe. Wajibu an yakuna nasihan lahu, Uweze kumnasihi ndugu yako Muislam, ikiwa kama utamuona na makosa, mnasihi kwa upole na kwa uzuri, ndiyo itakuwa inapendeza. Hiyo ndio manhaj sahihi na manhaji ambayo ni nzuri, na wala hakuna utofauti katika manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa na manhaji as-salaf, hakuna utofauti. Na wale ambao wanakao ufanya manhaji as-salafi kuwa ni kikundi fulani au ni rai fulani au ni watu ambao wamejitengenezea mashehe zao, hawa ndio mashehe wa kisalaf, huo unakuwa ni mtazamo ambao unakuwa upo kinyume. Je, vipi manhaj as-salafi ipo kimanhaj, na vipi wale ambao wanakao jinasibisha kuhusu manhaji hiyo? Kwa mfano mtu akasema kuwa ana fulanun as-salafia, mimi ni fulani as-salafi, yani ikawa katika maneno yake sana kujinasibisha na maneno hayo. Je, tunaweza tukamkataza asiwezi kujinasibisha na maneno hayo, au kumkataza kuweza kutumia neno hiyo la kisalafi au hata neno lingine? Kwanza anasema katika fatawa yake al-Imam Imam al-Asri Imam Zahid Muhammad ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, katika wanachuoni wakubwa, wanachuoni wa zama zetu, Mungu aweze kumridhia. Imam Uthaymeen anasema rahimahullah, neno as-salafi, as-salafia ya ittiba' manhaju an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashabu, yani as-salafia ni manhaj ambayo ni ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mwenendo wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwenendo wa masahaba zake. Liannahum hum alladhina salafuna wa taqaddamu alayna fattiba'uhum huwa as-salafia, yani mwenendo wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio as-salafi na mwenendo wa masahaba ndio as-salafi, kwa sababu ndio ambao waliotutangulia sisi, walitutangulia salafuna wataqaddamu alaina fattiba'uhum huwa salafia. Yani ikiwa wewe unamfuata mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukawafuata masahaba, ukafuata mwenendo wa mtukufu Mtume na ukafuata mwenendo wa masahaba, kufuata tu hivyo huwa salafia, ndio usalafi. Wa amma ittikhadhu salafiyya kamanhajin khasun yunfaridu bihi al-insan au yanfaridu bihi al-insan wa yudallilu man khalafahu min al-muslimina walau kanu ala haqq. Akaendelea kusema Imamu Uthaymeen rahimahullah, ama kujalia manhaji as-salafi kuwa ni manhaji ambayo ni khasun iliyojitegemea, na ukajalia kuwa kuweza yani kupotosha wengine au kupotosha kila yule ambaye atakayekuwa na muono mwingine kinyume yako, hata huyo mtu akiwa ni kwenye haki, lakini kwa sababu yupo na muono mwingine kinyume yako, wewe unafika unampotosha. Ama ukaichukulia salafi kuwa hizbiyun, yani ni kundi, yani kama makundi mengine. Kwa mfano, yani kwa sasa pameshakuwa makundi mengi kwenye Uislamu, kwenye mambo ya siasa, na wewe ukajalia kwa manhaji as-salafi au salafia ukaingiza miongoni mwa hayo makundi. Anasema Imam Uthaymeen rahimahullah, hadha khilafu salafia, yani ukijalia hivyo ni tofauti kabisa yani na manhaji ya kisalafi, yani kujalia kwa usalafi ni kundi lililojitegemea na ukampotosha kila yule ambaye atakuwa na muono mwingine tofauti na wewe, na ukajalia kwa salafi kuwa ni kundi ni kundi letu, na yani kuwa unazungumza wengine sio masalafi, ule sio salafi. Imam Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema huu ni kinyume kabisa na usalafi. Fasalaf kulluhum yad'una ila al-ittifaq wal-iltiam hawla sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. As-salaf, yani manhaji salaf kama alivyosema huko mwanzo, ni kila yule ambaye atakayemfuata mtukufu mtume na akafuata masahaba zake, huo huo yani kuwafuata tu hao, tayari wewe umeshakuwa salaf. Hapa katika maneno yake anasema fasalaf kulluhum yad'una ila al-ittifaq wal-iltiam hawla sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Asili ya usalaf ni wanalingania kuwa na mshikamano kwenye suna za mtukufu mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona mtu ambaye yupo kinyume na sunna, mwite, kwa kuwa anamfuata mtume, mwite, mwambie hapana, njoo tuwe kitu kimoja, haya ambayo unayoyafanya umekosea, inabidi tuwe hivi, kwa mfumo wa maisha mtukufu mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wala yudalliluna man khalafahum an ta'wilin. Masalaf au wale ambao wanakaa kufuata mwenendo wa mtukufu mtume bila kujinasibisha, bila kujiita, wewe tu kufuata ule mwenendo wa mtume na masahaba zake umeshakuwa salaf. Huwezi kumpotosha mwingine, wala huwezi kumpotosha yule ambaye yani yuko na mtazamo wa kinyume yako, yani bimaana wewe umeniletea mtazamo huu na mimi nikaona mtazamo huu, tukawa tofauti, nifikiri nasema kuwa wewe yani uko mpotoshaji au wewe umepotea. Masalaf hawako hivyo. Allahumma illa fil aqaid. Uthaymeen anasema isipokuwa wale ambao tutakuwa tofauti nao kiakida, kwa mfano Mashia, Mu'tazila na wengineo, isipokuwa wale ambao tutakuwa tofauti nao katika itikadi.
Ndio Uthaymin anasema fa innahum yarawna anna man khalafahum fiha fahuwa dallun, wanaona yule ambaye tutakuwa yani tulitofautiana nao katika itikadi, huyu ndio ambaye tutamuona kuwa ni mpotofu, sio kila mtu mwingine. Mfano tumetofautiana kirai, tumetofautiana kimtazamo, tulitofautiana kifiqhi, ufikia unasema kuwa ni mpotofu au mtu amepotea, ni mpotofu. La, isipokuwa yule ambaye mtakuwa mmetofautiana katika akida, as-salafu ndio wanaona kuwa huyo ni mpotofu. Amma fi almasail alamaliya fa innahum yukhaffifuna fiha kathiran, ama katika mambo ambayo ni ya kimatendo, katika maisha ambayo binadamu au mifumo ambayo binadamu wameishi ndanimo, masalafu wanajitahidi kukhafifisha, yani wanakubaliana au wanatiliana uzuru kutokana na hilo jambo la kuweza kumbatilisha mtu au kumfanya mtu kuwa amepotea. Akaendelea kusema Imam Uthaymin rahimahullah, lakin ba'd man intahaja salafiyya fi asrina hadha sar yudallilu kulla man khalafahu walau kana ala alhaqi ma'a. Lakini kinachosikitisha kwa sasa katika hizi zama zetu, wanatokea watu ambao wanampotosha kila mtu, kila mwenye amekhalifiana nao wanampotosha, hata kama huyu ambaye amekhalifiana nao yupo katika haki, wao wanampotosha. واتخذها بعضهم منهجا حزبيا كمنهج الأحزاب الأخرى التي تنتسب إلى دين الإسلام. Yani wakajalia kuwa manhaji as-salafi kuwa ni manhaj ambao ni ya kikundi kundi fulani ambayo yani yamo katika Uislamu, mtu anaweza akajinasibisha kwayo. Yani na mimi najinasibisha ni kwa salaf, kisha nikafika naifanya kuwa kundi. Kufanya kuwa kundi inakuja kwa mifumo gani? Kuwatoa wengine. Yani wewe hauko salafi na kutoa, tayari hapo umeshafanya kuwa hicho kitu ni kundi. Au ukasema mimi ni sunna, ni ahli sunna, au wengine si ahli sunna, tayari umeshafanya ni kundi, kwa sababu unamtoa. Yani ukishamtoa mtu, bi maana hichi kitu ni chako, unakimiliki wewe. Na huko Uthaymin amesema kuwa kila yule ambaye atakayefuata mwenendo wa mtukufu Mtume na akafuata mwenendo wa masahaba zake, fahuwa salafiyya, tayari huyo ameshaingia katika manhaji salafi bila hata kujizungumzia mimi ni salafi au mimi ni hivi. Rahimahullah, Mungu amrehemu Imam Uthaymin. Anasema wa hadha huwa alladhi yunkiru wala yumkinu iqraru, hichi kitu cha kujalia kuwa manhaji as-salafi kuwa au mwenendo wa masalaf kuwa ni mwenendo wa kikundi au ni kundi la kujitegemea, hili ni jambo ambalo tunalikataza na hatuwezi tukalikubali. Akasema Imam, unzuru ila madhhabi salaf as-salih madha kanu yafalun, tizameni masalaf. Wewe usijitizame wewe au labda useme shekhe fulani ameshasema au hivi. Tazama tu watu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliozungumzia, khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Tizama manhaji yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi aje, tizama masahaba zake wameishi aje, jifunze katika wao, tizama mwenendo wao walivyoishi, ujifananishe wao, wao wamekuwa aje. Imam Uthaymin anauliza wao wamekuwa aje, walikuwa wakifanya nini? Unzuru tariqatahum wa fi sa'ati sudurihim fi al-khilaf alladhi yasughu fihi al-ijtihad. Tizama njia zao ambazo walizozipita yeye hawa masalafu, wamepita katika njia gani, wamekuwa aje katika yale mambo ambayo labda yameizuka kati yao, katika mambo ambayo labda yametokea yani tofauti katika zama zao, katika mambo ambayo waliweza kujitahidi. Imamu anasema hata innahum kanu yakhtalifuna fi masailin kabira, masahaba Mungu awaridhie wameweza hata kutofautiana katika mambo ambayo yalikuwa ni makubwa zaidi, lakini tizama mwenendo wao walivyoishi, walikuwa aje, wametofautiana kwenye mambo makubwa. Ndio Uthaymin anasema wa fi masailin aqdiyya, wakati mwingine hata kwenye masala ya akida waliweza kutofautiana masahaba radiyallahu anhum, wa amaliya, hata katika mambo ya kikazi, mambo mfumo wa maisha wameweza kutofautiana masahaba sallallahu alaihi wasallam, au katika matendo al-amaliya, katika matendo masahaba waliweza kutofautiana. Unaweza ukakutana Imam Uthaymin sallallahu alaihi wasallam anasema fatajidu ba'dhum mathalan yunkiru anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam raa rabba. Unakutana kuna wale ambao katika masahaba wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kumuona Mungu. Wa ba'dhum yaqul bala, wengine wanasema hapana, alimuona Mungu. Wa tara ba'dhum yaqul inna allati tuzan yawm al-qiyama hiya al-a'mal. Unakutana katika masahaba kwenye masala ya aqida wanazungumza kitu ambacho kitakachopimwa siku ya kiyama ni matendo, yani matendo ndio ambayo yatakayopimwa siku ya kiyama. Wa ba'dhum yara anna sahaif al-a'mal hiya allati tuzan, wengine wanaona hapana, zile nyaraka ambazo zitakuwa zimeandikwa ndizo ambazo zitakazopimwa. Hizi ni ikhtilafu za ambazo ziko yani ni tofauti katika mfumo wa aqida. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake kwenye akida. Huyu anaona kuwa kile ambacho kitakachopimwa siku ya kiyama ni matendo, mwingine anasema hapana, yale ambayo yaliyoandikwa ndio ambayo yatakayopimwa. Itikadi pamoja wamesema kuwa hapana, mtume kamuona Mungu, wengine wanasema hapana, mtume hakumuona Mungu. Hao ni masahaba radhiallahu anhum kwenye masail kabira, lakini hawakuweza kupotoshana wala hawakuweza kutukanana, bali wameheshimiana wao kwa wao. Mungu awaridhie. Watara ba'dhum Fi masail alfiqhi yakhtalifuna kathiran, unaweza kukutana pia kwenye masala ya fiqh masahaba wametofautiana, fi nikah, kwenye ndoa wametofautiana, fi faraid, katika mambo ya faraid walitofautiana, fi albuyua, katika mambo ya biashara walitofautiana masahaba, Mungu awaridhie, na mambo mengine. Wamaa dhalik la yudallilu ba'dhum ba'dha, pamoja na hivyo na tofauti zao kwenye akida, kwenye fiqhi, kwenye matendo, hawakuweza kupotoshana, aseme hapana, wewe haufai. Mimi mwenyewe nilisema mtume kamuona Mungu, ndio niko na yani ndio niko usawa, niko kwenye manhaji rasul. Wewe ambao unasema kuwa mtume hakumuona, wewe hapana, wewe unakosea, wewe umepotea. Hawakufanya hivyo masahaba wa mtume. Ndio Uthaymin rahimahullahu ta'ala anatoa mwelekeo, tizameni wao jinsi walivyoishi, ambao ndio kiigizo chetu sisi ambao tuliokuja baada yao. Hawakuweza kupotoshana pamoja na tofauti zao, wala hawakuweza kujalia kikundi baina yao, sisi ndio tumepatia, wengine wamekosea. La, hawakuwa hivyo. فالسلفية بمعنى أن تكون حزبا خاصا له مميزاته ويضلل أفراده من سواهم، فهؤلاء ليسوا من السلفية في شيء. Yani mtu akijalia kuwa salafia kwa ni maana ambayo ni kundi, wengine hawafai, na ukawapotosha watu wengine. Ukianza kuwa na tabia ya kupotosha watu wengine, basi wewe kwenye usalafi yani bimaana ni jina, umejipa tu jina basi. Wa amma salafia allati hiya ittiba' manhaj salafi fi aqida wa qawlan wa amalan واختلافا واتفاقا وتراحما وتوادا. As-salaf, manhaj salaf inakuja katika mwenendo wa akida, kuwa na maneno mazuri kwa watu, kuwa na matendo mazuri, kukubali ikhtilaf ambazo zinazotokea katika watu, na kuwa na mshikamano, kuwa kwenye kitu kimoja, na kuwa na huruma kati yenu na mapenzi kati yenu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairu ljasadi bilhumma wassahara. Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mfano wa waaminifu, mfano wa Waislamu katika mapenzi yao, katika huruma wao, katika upole wao, kuhurumiana wao kwa wao, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiungo kimoja kikipata maumivu, basi mwili mzima unakesha kwa maumivu, unapiga fujo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anatuonesha, anatuambia na kutuonesha kwa waaminifu Waislamu wanapaswa kuwa na wanapaswa kuwa kitu kimoja na mapenzi kama mwili, yani bimaana maumivu yakimpata Muislamu mwenzako na wewe umia, kama jinsi mtu akiumia kwenye kiungo kimoja cha mwili, mwili mzima unakesha kwa maumivu. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha mfano wa uaminifu upo hivyo. Kwa hivyo ndiyo maana as-salaf ambayo katika fatawa ya Imam Uthaymin rahimahullah alituelekeza katika wale ambao wanaofanya au wanakaofanya as-salafi kuwa ni kundi fulani na kuweza kuwatoa watu wengine. Ikiwa kama utaingia katika mfumo huo kuwapotosha watu na kuwatoa watu na kujinasibisha huku unawatoa watu wengine, bimaana wewe huko kinyume kabisa na manhaj as-salaf. Akatoa mifano mingi rahimahullah Uthaymin, jinsi masahaba walivyoishi, walivyotofautiana wao kwa wao katika masala ya aqida, masala ya fiqhi, masala ya matendo, masala ya faraid, lakini hawakuweza kupotoshana wala hawakuweza kutukanana wala hawakuweza kutengeneza makundi baina yao. Mungu awaridhie, Mungu awaridhie pia mashehe zetu. Na baada ya kuzungumzia kwa as-salafi, kwa wale ambao wanakaojinasibisha na kuifanya manhaji salafi kuwa kundi, kwa sasa tutazungumzia tabia za masalafu. Masalafu walikuwaje? Walikuwa na tabia gani? Anasema Ibn Sirin, kanu yataallamuna alhajj kama yataallamuna alilm. Anasema Ibn Sirin, as-salaf katika tabia zao ambazo walikuwa nazo, walikuwa wanasoma uongofu kama jinsi walikuwa wakisoma elimu. Na akasema Habib ibn Shahid liibnihi, ya bunay ishab alfuqaha wal ulama wa khudh min adabihim fa inna dhalika ahabbu ilayya min kathirin min alhadith. Ibn Habib Ibn Shahid alikuwa akimwambia mtoto wake katika tabia nzuri kuwatengeneza watoto, alikuwa akimwambia mwanao, ewe mwanangu, jitahidi sana uwe rafiki wa wanachuoni na wasomi na jifunze adabu kutoka kwao. Hakika mimi ninapenda sana kitu hicho, wewe kuwafata wanachuoni, kuwafata wasomi na kujifunza adabu kutoka kwao. Mimi ninapenda hii tabia sana kuliko kama ukiikaa unasoma hadithi. Na wakasema baadhi yao kuambia wanao, ya bunai, ewe mwanangu, la in tata'allam baban min al-adab ahabbu ilayya min an tata'allama 70 baban min abwabi al-ilm. Masalafu walikuwa wakiwaambia wanao kuwafunza tabia zao, ewe mwanangu, kuikaa unasoma mlango mmoja wa adabu, yani unaienda kwa mwanachuoni anakufunza adabu, heshima, tabia njema, napenda sana hicho kitu, ni bora kwangu kuliko kuikaa kusoma milango mingi sana, milango 70, yani kusoma yani darsa 70 za elimu, yani kuliko kuikaa unasoma vitu vingi alafu ukawa huna adabu, haifai. Bora usome darsa moja ambalo litakuwa ni la adabu tu kuliko kusoma darsa nyingi ambazo zitakuwa ni za elimu isiyokuwa na heshima aidha adabu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Kumwambia mtukufu Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe Mtume, ewe Muhammad, una tabia njema zaidi, uko juu ya tabia njema, yani bimaana umepitiza kipimo tabia yako. Akasema mtukufu Mtume katika maneno yake, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq, mimi mtukufu Mtume nilitumwa kuweza kutimiza adabu ambazo zitakazokuwa njema. Sallallahu alayhi wasallam anatufunza heshima. Hii ndio ilikuwa adabu ya masalafu salih, Allah aweze kuwaridhia. Anasema Imamu Malik rahimahullah, balaghani anna an-nasara kanu idha ra'aw as-sahaba alladhina fatahu ash-sham qalu wallahi la haula'i khairun min al-hawariyyin fima balaghna. Imam Malik rahimahullah anasema tumepokea, tumewadiriki, tumewaona wanasara yani tumepokea kwamba manasara walikuwa wakiwaona masahaba. Tumepokea yani tumesoma watu wametuhadisia kuwa wanasara walikuwa wakiwaona masahaba ambao waliofungua Sham, Syria huko, waliofungua Sham, qalu wallahi la haulai khairun min alhawariyina fima balaghna, hawa watu ni wazuri, hawa masahaba waliofungua walipewa Uislamu, yani walikuta Wakristo wako huko, Wakristo wanashuhudia, wanasema hawa watu ni wazuri sana kuliko jinsi tulivyosoma kwa mahawariyin. Mahawariyin ni wale wafuasi ambao walikuwa wa Yesu, wafuasi wa Sayyidina Isa alayhi salatu wasalam. Wakristo wanasema hawa masahaba ni wazuri zaidi kuliko wale, kutokana na tabia ambazo walizoziona kwao. Masahaba wameenda kufungua miji ya Kiislamu, walijipamba kwa tabia ambazo zilikuwa ni nzuri, hawatukani, hawamshtumu mtu, hawamdharau mtu, ni wanyenyekevu, wanajiweka chini, wanaongea kwa upole. Radiyallahu anhum. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mungu akawasifu nyinyi ni watu bora, mnawaamrisha watu waliokuwa mazuri na mnawakataza watu waliokuwa mabaya. Mpaka manaswara wanawasifu. Imam Malik anasema tumepokea hivyo, Wakristo walikuwa wakiwaona wa masahaba wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawasifu, wanasema watu ni wazuri kuliko wale wafuasi wa Yesu, wafuasi wa Sayyidina Isa alayhi salatu wasalam. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya masahaba, tabia ya masalafu salih, wanasifiwa na watu wengine, watu wa dini nyingine wanawasifu. Katika tabia za masalaf walikuwa na tabia ya kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, kathratu ikhlasihim fi ilmihim wa amalihim wa khawfihim min dukhuli riya fi dhalik, walikuwa na ikhlasi katika matendo yao, katika elimu yao, katika hofu zao kwa kuogopa kuanguka kwenye ria. Yani ria bimaana ni yule mtu anafanya jambo la kheri kwa kujionyesha, watu wamsifu, ana elimu, yani anaangusha lugha nyingi, anaonyesha vitabu vingi vya fiqh sijui nini, juu watu wamsifu. Masahaba wakuwa hivyo, walikuwa wanaogopa sana hicho kitu. Qala Allahu ta'ala, ala lillahi dinul khalis. Hii dini watu wanapaswa kuwa na ikhlasi kwao, wafanye matendo kwa ajili ya Mungu, wasifanye matendo kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Hizi ni katika tabia ambazo walikuwa nazo masahaba, kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, kufanya kitu bila kujionyesha, kuogopa kuanguka katika ria, isionekane kuwa wanajionyesha, thawabu zao zikaisha. Hizi ndizo zilikuwa katika tabia ambazo ni za masahaba, tabia za masalaf, tabia ambazo ni nzuri zikawafanya hata ambao ni dini nyingine kuweza kuwasifu katika tabia hizo. Hawakuwa wanajishughulisha na watu masahaba, walikuwa wanajishughulisha na matendo yao na kuwalingania watu katika kheri, ndilo ambalo lilikuwa linawashughulisha. Hawashughuliki na fulani tumtazame anafanyaga nini tukamtangaze. Hawakuwa hivyo masahaba, walikuwa wanastiriana katika makosa, wanaongozana katika kheri masahaba wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndizo zilikuwa katika tabia zao, kunasihiana katika kheri, kupendana wao kwa wao, kuudhika, anaudhika kuona mwenzake alipotea, alianguka katika makosa, anaudhika ndani ya nafsi yake. Kwa nini ndugu yangu ameanguka katika makosa? Anaudhika. Sio leo mtu akianguka katika makosa mwingine anafurahi ili apate jinsi ya kumtangaza, na mtu anafika na tayari anachukua maiki anaanza kutangaza makosa ya mwenzake mbele za watu, aibike. Hawakuwa hivyo masalafu salih, wanaudhika ndani ya nafsi zao. Ndugu yangu anaanguka katika makosa, anachelea ndugu yangu asiwe mpotofu, asiingie motoni, Mungu asimwadhibu kutokana na makosa yake. Linamuuma ndani ya nafsi yake, na anamfuata ndugu yake, anamwambia na uhibak fillah, na kupenda kwa ajili ya Mungu, na kulingania kwa ajili ya Mungu. Ndugu yangu usirudi kuyafanya haya makosa kwa ajili ya Mungu, kisiri wao kwa wao. Hizi ndio zilikuwa tabia za masalafu salih, tabia ambazo zilikuwa ni nzuri. Mungu aweze kuwaridhia wote, na Mungu atujalie nasi tuwe miongoni mwao, tuweze kuwafuata na kujipamba katika tabia zao. Baada ya kuzungumzia tabia za masalaf, tutapenda pia kuzungumzia maneno ya wanawachuoni kuhusu tabia njema kwa masalafu salih, Mungu aweze kuwaridhia. Katika maneno ya wanachuoni kuhusu tabia za masalaf, kwanza barakatul akhlaq, walikuwa na baraka katika tabia zao. Anasema Imamu Uthaymin rahimahullah, albarakatu allati yaj'aluha Allahu ta'ala ala yadi al-insan anwa', kuna aina ya baraka fulani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaijalia kwa mja wake. Anasema Uthaymin, albarakatu fil akhlaq, albarakatu fi akhlaqihi, baraka katika tabia zake.
Yani mtu unakuwa na tabia, Allah subhanahu wa ta'ala anafika na kubariki katika tabia yako. Bihaithu takunu akhlaqu akhlaqan hasanan fafihi as-samah was-sidq wa linu al-janib wama ashbaha dhalik fayaqtadi an-nas bihi wa innana naqtadi bi'awamin laysa indahum ilm naqtadi bi akhlaqihim. Imamu Uthaymin rahimahullahu ta'ala anasema Mungu akiweka baraka katika tabia zako, katika tabia yako utakuwa na tabia ambazo ni njema. Hiyo tabia yako njema Allah subhanahu wa ta'ala anaibariki. Utakuwa na huruma, utakuwa mkweli, utakuwa na nafsi ambayo ni nzuri, utakuwa ni mpole. Kutokana na hiyo tabia yako watu wataifuata tabia yako bila ya elimu yako. Unaweza ukawa hata hauko mwana wa elimu, lakini kutokana na tabia yako ambayo ni nzuri watu wanakufuata kupitia tabia yako. Huyu ni Imam Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika maneno yake kuonesha kuwa tabia njema. Anasema al-Imam al-Ghazali rahimahullah, al-akhlaqu al-jamila au abwabun ila na'imi al-jannan. Imam al-Ghazali rahimahullah pia na yeye katika maneno yake anasema tabia njema huwa na aina fulani ya kheri na milango ya pepo, milango yenye kuneemesha ya pepo. Anasema Imam al-Ghazali, Mungu amrehemu, al-akhlaqu al-jamila hiya al-abwabu al-maftuha min al-qalb ila na'imi al-jannan. Yani mtu akiwa na tabia ambayo ni nzuri itafungua yani milango ya kheri, milango ya nafsi yake. Atakuwa na nafsi ambayo ni nzuri na ataweza kupata neema ya pepo. Atakuwa jiwaru rahman, atakuwa ni jirani ya Mola mtukufu, Allah, Mola mtukufu subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Imamu al-Ghazali rahimahullah anayaongea haya maneno yake. Haya ni katika maneno ya wanachuoni wakizungumzia tabia za masalaf ambazo zilikuwa ni tabia nzuri. Salamatu sadr wal qalb. Yani katika kuzungumzia wanachuoni kwenye tabia za masalafu salih wanasema kuwa mtu akiwa na tabia ambayo ni njema anakuwa na kifua ambacho ni salama, kifua kizuri na nafsi inakuwa safi. Anasema dukhila ala sahabiyun Abi Dujana radiyallahu anhu wa huwa marid. Abi Dujana ameingia mtu kwa Abi Dujana alikuwa akiumwa, anakuja huyo kijana anakuja kumtembelea, anakuja kumwona Abi Dujana alikuwa akiumwa. Wakana wajhuhu yatahallal, yani uso wake ulikuwa ni msafi, uso mzuri unameremeta. Akamuuliza, mali wajhika yatahallal, mbona uso wako ni mzuri alafu unameremeta, yani unaonekana una uso mzuri umeng'ara, kuna nini? Kuna siri gani katika hilo? Akasema ma min amali shay'un awthaqu indi min ithnataini, hakuna matendo ambayo yanaonekana ni magumu kwangu kama mambo mawili. Kuntu la atakallam fima la ya'nini, siongeagi katika mambo ambayo yasiyonihusu, nakaaga kimya, watu wakikaa kuwa naongea yale ambayo yanihusu, sichangii kitu, nasikiliza tu, siongei. Wal ukhra kana qalbi lilmuslimina saliman, na jambo lingine mimi huwa nafsi yangu ni safi kwa Waislamu wote, Waislamu wote nawadhania kheri, sihusiki labda anafanya makosa fulani au afanye, sihusiki hivyo, mimi namdhania tu kheri, nafsi yangu ni safi kuhusu Waislamu wote. Subhanallah. Hao ndio walikuwa masalafu salih, wanachuoni wakizungumzia tabia zao. Mungu aweze kuwaridhia wote. Na baada ya kuzungumzia tabia ambazo masalafu walikuwa nazo katika kuwalea watoto wao, kwa kumalizia kwa uchache, tapenda kuzungumzia katika tabia ambazo ni nzuri zenye kupendeza ambazo walikuwa nazo waimamu zetu kwa mifumo ambayo walioishi nao waimamu zetu waliotangulia. Tutamzungumzia kwa uchache al-Imamu Zahid Ahmad Abul Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah alladhi luqiba bi Shaykh al-Islam rahimahullahu ta'ala. Tutamzungumzia kwa uchache katika tabia ambayo ni ya mfano, tabia ambayo ni kiigizo kila mwanachuoni, kila msomi wa dini, kila Muislam, kila mwenye kufuata manhaji salaf, kila mwenye kufuata manhaji ahlu sunna wal jamaa, kila yule ambaye anayetaka kufuata mwongozo mzuri wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wa masahaba aweze kujifunza katika kisa hichi ambacho tutakazomzungumzia Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Imamu Ibn Taymiyyah katika kaida yake ambayo aliiweka, kuna kaida moja muhimu rahimahullah aliweza kuiweka, kaida ambayo alijalia kuwa al-amma fi tasamuh, yani kaida ambayo mfumo ambao aliuweka katika kusamehe, kuwa na nafsi ambayo itakuwa ni nzuri. Huyo mfumo huyo, neno hilo rahimahullah ambalo aliloliweka Ibn Taymiyyah limebeba mambo mengi sana katika tabia sulukia, katika mwenendo ambao utakuwa ni mzuri, wala amalia na wa kimatendo. Maneno yake mazuri sana ambayo ni mashuhuri rahimahullah, anasema ahlaltu kulla muslimin an idhaihi li rahimahullah, anasema nimejalia mimi Ibn Taymiyyah kila yule ambaye atakayekuwa Muislamu aweze kuniudhi, kila ambaye atakuwa ni Muislamu aweze kuniudhi, sintomfanya kitu chochote rahimahullahu ta'ala. Kaida ambayo ni muhimu sana ambayo tutaizungumzia kiuchache, alimaanisha nini rahimahullahu ta'ala Ibn Taymiyyah, Imamu Zahid, kile ambacho alichokimaanisha, ameelewa kuwa kuna wale ambao watakuwa ni maadui kwake na kuna wale ambao watakao mpenda. Inaweza ikatokea mtu Ni adui kwake akamfanyia kibaya kama alivyofanyiwa rahimahullah katika zama zake hadi kufa kwenye jela akifungiwa, alifanyiwa uadui rahimahullah. Lakini kutokana na hii kaida alikuwa tayari ameshakuwa tayari, yani na alionyesha kuwa rahimahullah yuko tayari kumsamehe kila yule ambaye atakayemuudhi. Unamuudhi ila anakusamehe rahimahullahu taala. Kwa yule ambaye atakuwa ni wake, inaweza ikatokea wakaikhtilafiana, kamaona ni mbaya, lakini rahimahullah kifua chake kilikuwa ni kisafi, anakusamehe. Mpaka akasema katika wanafunzi wake Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema katika watu ambao tuliona ni wa maajabu, katika walimu ambao tuliona ni wa maajabu ni mwalimu Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Anahadisia mwanafunzi wake tabia mwalimu wake, anasema kwamba siku moja alikuwa katika magomvi na mmoja wa maadui zake, akapata taarifa ya kwamba yule adui yake amefariki rahimahullah. Kile kitu ambacho alichokifanya Ibn Taymiyyah, yani alichukua vitu ambavyo alivyokuwa nao rahimahullah, akawapelekea watoto wa yule ambaye aliyefariki. Ibn al-Qayyim rahimahullah wanamwambia mwalimu wao, la, huyu mtu alikuwa ni adui yako, alikuwa anakufanyia maajabu. Rahimahullah Ibn Taymiyyah anasema sihusiki na yeyote ambaye atakayenifanyia makosa, alinifanyia mimi na sio watoto wake ndo alinifanyia, na wala mimi sihusiki na maudhi ambayo atakayonifanyia mtu, sihusiki nayo. Ndio hii kaida ambayo aliyojalia, ahlaltu kulla muslimin an idhaihi li, kila muislamu nilimpa uhuru aweze kuniudhi na sintomfanya chochote, sintomfanya chochote. Ikiwa atanitukana, atanipiga, atanitusi, atafanya hivi, sintohusika na kifua changu ni kizuri kwake. Kwa hivyo huu ni mfano ambao ni mfano mzuri katika maimamu zetu ambao waliotangulia kuweza kutuelekeza katika hilo, kuwa na mfumo wa kimaisha wa namna hii. Hii ndio ilikuwa tabia ambayo ni nzuri, tabia ambayo tusameane, tustiriane, tusaidizane, mpe jirani yako, mpe ndugu yako. Ukimwona mtu ana matatizo msaidie, mstiri ndugu yako ikiwa kama atakuwa amepata aibu fulani, alikuletea siri, ifanye siri ile iwe siri, usiitoe sehemu nyingine. Amekosea, usikimbilie kwenye mitandao, mfuate. Haisaidii ukienda kwenye mitandao, yani haitofanya kuwa ndo ajikosoe katika makosa yake, au kusema kuwa eti lazima tumzagaze watu wamfahamu. Haisaidii jambo lolote. Tuwe na mifano kama ya hawa. Ibn Taymiyyah rahimahullah hakuwa ni mwenye kuwachukia watu, hakuwa ni, na aliishi katika zama ambazo ni ngumu za masufi, walikuwa ni wengi, walimfanyia uadui, walifanya hivi, lakini hata siku moja hakuwakemea, hakuwatukana. Hadi kuna wale ambao waliomkufurisha, lakini hakuwakufurisha, hakuwadhalilisha, kusema kuwa nyinyi ni wapotofu, hakuwahi kufanya hivyo rahimahullah. Na hii ndio ilikuwa ni manhaji yake ambayo ni manhaji nzuri ambayo inapaswa sisi Waislamu tuweze kujifunza na mienendo ambayo itakuwa ni hii mienendo mizuri kwa sisi Waislamu wadogo ambao hatukusoma, tuwe na tabia ambazo zitakuwa ni nzuri, tuwe na tasamuh, tusamiane sisi kwa sisi, na walimu zetu ambao waliweza kusoma waweze kuhurumiana wao kwa wao, ikhtilafu zao, tofauti zao waweze kuziweka katika mizani, waweze kuweka huruma, watangulize mapenzi kati yao, watangulize huruma kati yao, na wajue kuwa tulikutanisha sisi wote na jambo limoja. Jambo ambalo litukutanisha sisi ni Uislamu. Sote tunamfuata mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafuata manhaji Rasul. Yule ambaye utamwona yuko tofauti na wewe, mkosoe katika upole, kwa dalili, kitabu na sunna na mwenendo wa masahaba, muoneshe kwa hichi kitu ambacho amekifanya ni kibaya, lakini usimpotezi yeye usema kwa wewe ni mtu mbaya, wewe ni hivi. Hapana, hilo jambo mwachie Mungu. Mungu ndo anastahiki hukumu, Mungu ndo anastahiki hukumu, Mungu ndo atawahukumu watu. Sisi hatuna ruhusa ya kuweza kuwahukumu watu. Kwa hivyo ndio tutaishia hapa katika mada yetu kwa haya ambayo tuliyozungumza katika mada zetu za leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa ikhlas katika matendo yetu, aweze kutupa tabia njema, aweze kutupa mwenendo mzuri ambao utakuwa ni mwenendo wa masahaba zake na mwenendo wa kipenzi chake mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah.